Maridadi kabisa, Nena likiwa ni sehemu la pili, picha ambalo brother mpenzi mtazamaji umeletewa live live.
Wale Adenuga.
Wale Adenuga Production, Sente sana wanaokuletea mashupa stories, picha Nigeria's number one television drama, ambalo kama kwa hakika ulikuwa nasi katika picha ukipenda sana sehemu la kwanza, anashukuru Mungu zaidi manake umejiunga nami katika sehemu ya pili.
Super Story.
Salex ukipenda sana Chief zaidi pale akiwa ni baba yake Nena, asante sana vile vile pale akiwemo hapa Dele Odule, Mr. Fashola, baba yake Aki maridadi sana. Lolo naye vilevile mama yake Nena, baadhi ya wale ambao wanatuandalia picha. Alright, ni kulingana na vile ambako bado remember eneo wakati wa kitambo zaidi, baada ya wewe kucheki kwenye sehemu la kwanza, baada ya kuelewa eti kwamba ndio kuna kuwaga na zile spiriti, kuna watu waliaga dunia kitambo, kuna watu ambao bado wanaishi ulimwenguni, haki nani hata wa leo. Sola Shola Shola ambaye zaidi ni dada yake Aki. Alright, Wiliki gaidi mkuu kwenye pincha baada ya kuwa anategemea mali zilizo kuwa ni za baba yake Nena. Patricia vile vile kama anti yake Nena. Sente sana baada ya Nena kuwa na mabrothers wawili, kuna yule Chude ambaye alikuwa ni mwenda wazimu, baada ya kuendewa na yule Wiliki akaharibiwa kichwa. Alright, Yinka Olokunga anakuandalia kama ndio Nena mwenyewe na mambo kama hiyo. Lucile Rinde, alo Yurinde kina Tomori Emmanuel, sana sana Devi kipenda sana akiwa pale ni mwanapolisi commanding officer, rafiki mkubwa sana, rafiki mkubwa sana wa baba yake ne Akim. Alright. Mambo remember kwenye mwanzo wa picha, elewa kwenye upande wa sehemu la kwanza, baada ya kuiti kwamba ndio alikuwa amekusha bana kutafuta begi lenyewe. Begi lilimokuwa bana kule ndani kulikuwemo na evidence, kulikuwa na simu ambayo ilikuwa imekwisha rekodi kila kitu na kile ambacho kingeweza kuja kutumika pengine kule kortini, kadhalika kama kutoa ushahidi hati kwamba Wiliki ni Mandara.
With you.
Understand, they may think I'm crazy, but your mother could get me arrested.
It seems this guy's madness has just started.
Hey, yeah, what a pity. Look, I back out of this thing right now.
Alright, safi zaidi. Kidogo kidogo bisi hapa napo, baada ya kuwa wamekwisha tafuta mazee na ikawa ati kwamba walikosa kabisa, wala hawakuweza kuipata yani ile begi.
Have them for a month.
Mambo yalikuwa ni mengine tofauti kwa sasa, kwa sababu bado Nena yule spirit alikuwa anajaribu kumfahamisha hapa Aki, Aki, wewe ni rafiki yangu, lazima mami aweze kujua eti kwamba michoro maplani amekwisha chorewa ni pale na yule Wiliki ndio ili kwamba bana aweze kuepuka kutokana na ati kwamba kulikuwa na misho na mbinu pengine la kutaka kumwangamiza ili yule Wiliki achukue ushukani mazee ya kuweza kuchukua mali iliyokuwa ya baba yake Nena.
Anything. Promise. Okay. And most of all, to avenge my father's death.
Ndiyo, to avenge my father's dead, manake ndio alikuwa anahitaji kidogo kidogo. Nena alijaribu kumwonyesha hapa Aki kwamba ikiwa hautafanya vile mi nataka, na mi nitakuwa nikikuonyesha mamambo ambaye hautawahi kutaka kuona. Ona, la kwanza ni hiyo, kusimama karibu na barabara, kukaa katikati ya barabara. Bash, Aki, are you going to help me?
The game.
I wanted you to feel the instinct to save. And to feel the courage to face danger headlong. It's inside of us all.
Fine. You made your point.
I wish I could hug you right now.
I wish I could hug you right now. Baada ya Aki kukubali kwamba ndio nimekubali nitakusaidia, ndio nimekubali nitakusaidia, lakini usiwahi nistua namna hiyo tena.
Remember,
Okay?
Bash.
Stop that. Just tell me whatever you want me to do and I'll do it.
Just tell me what you want me to do and I will do it.
Okay, now let's go and meet my mother.
Bash.
Let her know you can still see and hear me.
Nao kwa sababu bado pia unaweza ukanisikia na ukaelewa na ukaniona, lazima tuende kwa madhi, na hata kama hakuna evidence, mimi nitakuongoza, nitakuwa na wewe bampa to bampa.
I have
Kitendo ambacho kimeonyesha wazi kwamba yenyewe hata kama hakuna evidence, yule Aki anaweza hapa kuelekea na kuonyesha yani pale ndiyo madhi mama yake alikadhalika nena kwamba ni ukweli, ni ukweli Wiliki ana mbinu la kuweza kutaka kukunyakua mali yako na hata hivyo pengine kukuangamiza, jukwani bado yeye ndiye amehusika na mambo kuhusu kumfanya kuwa mwenda wazimu yule Chude. Na remember bado pale Wiliki alikuwa anajaribu kufanyaga zake juu na chini, Mazee anajaribu kutenda jitihada zake juu na chini kuhakikisha kwamba amekwisha angamiza kabisa familia lake yule Lolo. Lolo alikuwa amempenda sana Sir Alex, kipenda yule chief, lakini sasa baada ya kuuawa, baada ya kuangamizwa na yule Wiliki, masikini wa Mungu.
I'll be what the
So basi kidogo kidogo ndio yule msichana wetu Nena alitangulia kufika nyumbani. Hakika alikuwa anampenda sana mamake ambaye ni huyu Lolo, na hata mara baada ya kuwa amekwisha fika ruti hiyo, remember sana ndiyo yeye ni spiriti, na alicheki akaona madhe analala, madhe unalala, ndiyo amekusha andate kwamba yenyewe ndiyo Aki atakuja kukupatia habari kamili. Oh yeah.
And I was lost.
Nena alianza kukumbuka siku moja mazee vile walikuwaga pamoja sana na madhe, alikuwaga anamwimbia wimbo mazee, wanafurahia pamoja. Haki ya nani, ningependa usikilize wimbo hapa ambaye yenyewe huyu Nena mwenyewe kama spiriti anakumbuka alikuwa amekwisha ikompoza, amemkomposia mama yake. Chukua lugha ukiwa unajisomea ni pale upande wa daona, mziki wenyewe unamaanisha nini?
Ezigbo nne m wee, nne m, nne m, ezigbo oyoyo nne m, mama, nne m, nne m, ezigbo nne m, mama e. Chukwu biko dodo gọzie nne m na nna maka nne m ma mma, ọ bụkwa nne m wee. Nne m ajọ njọ, ọ bụkwa nne m wee. Anya kpọọ nne m, ọ bụkwa nne m wee. Chukwu biko biko gọzie nne m, nye ya ọganiru. Chukwu biko gọzie.
Wimbo mtamu sana.
Ike mama nna gọzie nne m.
Ai.
Nne m ochie dị ike nne.
Ndio wimbo unaonyesha Mwenyezi Mungu Bariki mama, awe ni mzee, awe ni mnyanye, bado wataitwa kuwa ni mama.
Biko gọzie. Ike mama. Oyoyo nne ochie dị ike.
Wimbo ni kutoka kwake Nena, taratibu sana.
Nne m, nne m, ezigbo oyoyo mama. Nne m, nne m, ọmalịcha mama. Chukwu biko daddy gọzie nne m, nye ya ọganihu. Nne m ama mma, ọ bụkwa nne m wee.
Hakuna mwingine katika ulimwengu wa jamii
Njọ, ọ bụkwa ezigbo nne.
au katika jamii ya ulimwengu kama mama,
Nne m, ọ bụkwa nne m wee.
Awe yeye ni kripo, haki ya nani, awe kiwete,
Daddy gọzie nne m. Biko gọzie.
Awe ni mwenda wazimu,
Ochie
atakuwa ni mama yako. Nena mwenyewe msichana wetu, Brother mpenzi mtazamaji, akikumbuka vile alikuwa anamwimbia mama yake nyakati za kitambo.
nne m. Dị ike. Chukwu biko gọzie.
Ashalala
Dike mama.
Tabu nusunusu.
Nna gọzie nne m, gọzie mami, ochie dị ike.
Asante sana Nena, kiwa amemkumbatia huko baada ya kuwa na lala lala namna hiyo, kwani ilikuwa baada ya jaamuka maasubuhi mami. Ai.
Nne m, nne m, ezigbo nne m wee. Nne m, nne m, ezigbo oyoyo mama. Nne m, nne m, ọmalịcha mama. Chukwu biko daddy.
Nye ya ọganihu.
Mama kwa jina Lolo,
Nne m ama mma, ọ bụkwa nne m wee.
baada ya mzee wake ambapo zaidi ni pale ni baba yake Nena akena ni kuwa aliaga dunia baada ya kuangamizwa na kile kikundi chake yule Wiliki,
Nne m ajọ mama, ọ bụkwa nne m. Nne m na nna maka.
vile vile ambaye alikuwa ni Mandara. Ai, sente sana maridadi, ndio posa wana kufahamisha yenyewe. Haki nani ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Taratibu zaidi, mambo ndiyo hiyo, akiwa nakumbuka, yani pale ndiyo mama alikuwa katika hali ya usingizi, manake yenyewe alikuwa baada ya mkia mkia morning asubuhi asubuhi, baada ya kuwa walikuwa kishapanga tayari na kuelewa eti kwamba yenyewe ndiyo yule Aki ambaye ni ndugu yake Shola. Kipenda sana ni pale yule Shola kule shuleni alikuwa ni mwerevu zaidi, kwamba atakuja hapa nyumbani ampe ukweli wa mambo, amfahamishe ni mimi yule yule ambaye nilikujaga hapa wakati moja, na sasa nimekuja kukuambia ukweli kwamba Wiliki ni Mandara. Bash.
Till I get there, okay?
Na vile vile yule Wiliki kwa sababu yeye ni mdozi, hali kadhalika nakumbuka, yani yeye uwaga ndiye amekwisha chukulia sasa ushukani wa kampuni ambayo ilikuwaga yake yule Chief Alex. Na remember anakuwaga bana na watu fulani ambaye amekwisha weka kama maspy kwamba wanamuelewa, wanamchunguza ni yule mama Lolo na lolote ambalo linaendelea kwenye upande wa lile compound, awali kadhalika kwenye nyumba na maskani yake Lolo. Bash. So sasa hivi ameshapata habari ati kwamba kuna kijana ambaye ni kwa jina Aki amekwisha elekea tayari kwenye upande wa lile maskani nyumbani ya show kwake yule Lolo, ili kwamba ni kumpa habari kuhusu vile spirit mwenyewe, yani yule Nena Ghost alikwisha mfahamisha. Sikiliza lugha.
You were here with your mother the other day.
Yes, ma'am.
How is she?
Oh, she's very fine. Thank you, ma'am.
I see. If I understand you well, you said you have been communicating with my daughter still.
Yes, ma'am.
How do I know you're not lying?
Nitajuaje kwamba haunidanganyi? Asikumbe kidogo hapo Nena akajitokeza.
Right here, ma'am.
Bash akamfahamisha kwamba ako hapa na sisi. Eh? Unamaanisha namna gani?
He's seated right next to you.
She is seated right next to you. Amekaa exactly karibu na wewe.
Listen, young man. What do you take me for?
Kai.
A fool?
Na mama anaona ni kama ni mchezo, lakini anaonyesha tu kwamba hapa ni ukweli kabisa. Mimi nimekuja nikupatia habari kuhusu vile ambavyo mtoto wako Nena ndio ni marehemu, ndio ni ghosti sasa, na amenifahamisha kwamba anakumiss, anakupenda, na kwa kweli ndiyo habari ambazo ako nayo ni kuhusu vile ambavyo unaplaniwa. Bash, mama anaona ati kwamba huyu wake anacheza kidogo. Pia kadhalika Nena aliamua kuunda plani aingie kwenye mwili wake, alikadhalika ni huyu kijana wetu wake, ndio sasa ataweza kumwongelesha na ama kumwimbia wimbo kupitia kwa mwili wake huyu Aki, ili kwamba mama akubali na kuona kama ni ukweli vile anavyosema ni huyu Aki. Na Aki aliweza kuimba kwa sauti ya kidada. Sikiliza.
Ezigbo nne m wee. Nne m, nne m, ezigbo oyoyo nne m.
Kai.
Ma
Mama kusikia hiyo sauti na anaona kabisa kabisa eti kwamba yenyewe huyu ni mwanaume na anaimba wimbo akitoa sauti ya kidemu, sauti ya dada, sauti ya msichana, mtoto wangu yule Nena. Haki ya nani? Ni kweli kabisa, Aki anaongea.
Nne m wee.
Sikiliza lugha la mziki hapa, mpaka mama kaikumbuka hiyo wimbo, hata akaanza kuirudia kuimba pamoja na huyo Aki.
Anya. Nne m nye ya ọganiru. Chukwu biko gọzie ochie dike mama.
Oh yeah.
Nna gọzie nne m, nne m ochie dike nne m.
Masikini wa Mungu.
Naona sasa
Biko gọzie
kucheki mazi, kuangalia ni pale kusikiliza wimbo, kusikia wimbo ambaye yenyewe Nena alikuwa anamwimbiaga tangu zamani.
ike mama m. Gọzie nne m.
Na ujue sasa Nena ameunda plani, akawa ameingia kwenye upande wa mwili wake, likadhalika ni yule kijana wetu wake na alikadhalika sasa hata akiwa naimba namna hiyo yenyewe, mama akaanza kuona figa lake huyu msichana Nena.
Nne m.
Amini usiamini, Nena aliaga dunia miezi 4 iliyopita.
Chukwu gọzie
Nena ni marehemu. Nena amekuja kispiritually ili kwamba kuhakikisha ameunda plani ya kutenda revenge na pia kuhakikisha ameweka ulinzi kumprotect mama yake ambaye ni huyu Lolo.
nwanne nne m kwezi Ụkwụ eji ya nne m, ọ bụkwa nne m wee. Chukwu biko daddy gọzie nne m na nna maka. Chukwu biko gọzie ochie dike mama. Nna gọzie nne m, gọzie nne m, ochie dike nne m.
Ai. Naona sasa wimbo mtamu,
Gọzie ochie dike mama.
Ochie Dike mama, nakumisi sana mama.
Nna gọzie mọmị ochie dike nne m.
Achie Dike Nema, makosa zaidi. Si hapo ndio wakati ambapo wenyewe baada ya mama kusikiliza huo wimbo na ikawa Nena amekusha una yenyewe ndio sasa already mama yake amekusha elewa ukweli wa mambo, ametoka basi ndani yake Aki na Aki amesikia uchungu. Manake unapokuwa ndani ya mtu alafu spirit inakutoka, unasikia ni kama roho yako inatoka nje.
Inside of you?
Mama kauliza, kwani anaishi wapi huyo Nena? Ndani yako?
Sometimes.
Anamwonyesha hapana,
Yeah, that's my daughter, all right.
tuko na yeye mara kwa mara. Na kwa kweli yenyewe Lolo alikubali na akasema kweli ndio, huyo ni mtoto wangu ambaye nimesikia sauti yake ikiimba ndani yako.
No.
To you, Ma.
Oh, daughter.
Ako wapi? Anasemekana kwamba amekaa karibu na wewe. Anasemaje?
And that I have a message for her.
Asante sana. Makosa zaidi ni kwamba sasa yule gaidi Wiliki ashaelewa ati kwamba kuna yule kijana ambaye aliwahi kujaga wakati moja na mama yake ambaye ni Aki, ati ako hapa kwenye maskani anakuja kumfichulia siri Lolo
Leave
Mr.
kwamba walioko chini ya mpangilio ya vile ambako kifo cha Alex kilitokea, anakuja.
Want to go mad. He found out. He killed her.
Sikiliza lugha.
Told you all that she committed suicide.
But why? Why?
Why?
Tell her he wants to take over my father's company.
Yes, he did that to take father's company. Alichukua hiyo uamuzi kwa sababu ya nia la kutaka kuchukua kampuni la Padhi.
Joshua, you wait out.
Bash, kumbe ikawa ndio huyu Wiliki ashakuja na yule Joshua. Bash, mara moja hapa ni hadi kwenye upande wa ndani maskani, na yasemekana sasa, Joshua, wewe utakaa upande wa nje hapo kwenye gate, alafu yeye atapata upande kuingia ndani, ili sasa akuwe ni kama mlinzi kule nje ni yule Joshua. Bash.
Is this how he wants to pay us back?
She says you should beware of him from now on.
Ya, Nena anasema kwamba uweze kujitahadhari zaidi kumuhusu huyo Wiliki.
Oh,
Haya, kusema kweli hapa gari limesikika na akasema eti kwamba Wiliki yako upande wa nje ameingia.
I think that's really Kiaki.
That is Wiliki, na utufanye namna gani? You have to leave now.
No.
Toka hapa kwa sababu Wiliki akikupata area hii kwanza wakati wa masaa kama haya atajua lazima kulikuwa na kitu ambacho kinaendelea, ashua pengine kuniambia kuhusu yeye mwenyewe Wiliki.
The house.
Come quickly.
Alright. Na Nena basi alimuonyesha hapa Aki, fuata mimi nikuonyeshe njia la kutorokea. Si kweli ndio bado pia Lolo alikuwa anamuogopa sana ni yule Wiliki. Aliingia.
The boy?
The first time that came here that said,
Wapi hiyo kijana ambaye nimesikia kwamba alikuwa hapa?
Oh, he's gone. He left a long time ago.
Ah, huyo alitoka kitambo zaidi. Kusemekana kitambo wapi? Kumbe ndio wakati anachomoka sasa hivi. Chunga zaidi kwa sababu yule Joshua kupanda wa kule nje ya gate, na remember hakuna mtu yote ambaye anamuona huyu Nena, bali kadhalika Aki anaonekana na mtu yeyote.
He said So where's the boy?
The boy, he left a long time ago.
He did? But I told you to delay him until I get here.
Actually, it turned out that the boy is doing a project in school about Life after.
Bash. Na kumbe Wiliki kwa sababu alikuwa washawahi kusikia eti kwamba kuna Aki, ati kwamba Aki alikuwa anasikiaga story kuhusu Nena, ati Nena ambaye huwaga ati wanaongeaga na yeye na anakuwaga ni spiriti, ati anakujaga hapa kwenye maskani. Alikuwa amekwisha mfahamisha yenyewe pale Lola, ukimuona
Be fast.
Okay.
jaribu sana kumkulia njaro mpaka nikuje. Bash. Kwa hivyo ni kitu ambacho alikuwa tayari amekwisha lielewa.
And did you grant this into
Mlango basi ilifunguliwa kule upande wa gate.
I told
Kadhalika Nena pamoja na Aki wakatoka upande wa nje, na kumbe yule Joshua tayari amekwisha muona Aki, aliamua kumpigia mawasiliano Wiliki kumwambia nini?
Let me take this call.
Kumpigia mawasiliano.
Hello?
A boy just hurried out of the house. It looks like he's escaping, boss.
Ameshatoka upande wa nje, nimemuona hapa, ni kama anatoroka.
What is
He's brown.
Kijana ambaye ako brown brown hivi na ako peke yake, unaona? Na kwa sababu Joshua hawezi akamuona Nena. As. Okay, Nena, tutaonana eh. Rrrr, pikipiki ndio hiyo, moja kwa moja haki ya nani kwa pikipiki, alafu kuishia.
Right now.
Na wakati huo Joshua anamwambia Wiliki ametoka na pikipiki.
Okay, boss.
Wiliki anamfahamisha Joshua, na wewe pia chukua pikipiki haraka sana, fuata yeye, jua mahali anakwenda. Bash, hii ni mara baada ya kuelewa ati kwamba huyo Aki anajua stori zote. Aki anajua stori baada ya kufahamishwa na yule Nena ati kwamba huyo Wiliki ni adui. Basi mama alikuwa anajaribu hapa kutaka kupiga mawasiliano ama kadhalika kutuma SMS ndio kuelekea kwa mtoto wake Emeka, lakini kadhalika hakufaulu kwa sababu tayari tena Wiliki ameingia.
Oh,
There was no cause for alarm.
Yes, no cause for alarm.
Okay, then I have to go back to the office. Before I go back, those documents on your husband's properties and the company charter, can I have them now for validation?
Bash, kwa sababu already Wiliki alikuwa amekwisha wahi kumfahamisha huyu Lolo ni kwamba itafika wakati ambako atahitaji zile certificate na kila kitu ambacho kilichokuwaga ni cha bwana yake huyo Lolo, na sasa imefika eti kwamba ni wakati ambako anataka kuichukua ili kwamba aipeleke upande wa area la kule kortini la kuonyesha kwamba kampuni bado ingali kuwa ni yake yule Chief Alex. Bash, kumbe nia lake zaidi ilikuwa ni kuchukua zile certificate na mara moja kuzigeuza kuwa jina yake huyu Wiliki. Kai. Mama naye kwa sababu alikwisha fichuliwa siri kitu kidogo na yule Aki, mara moja alielewa hapa kuna hatari. Basi alimdanganya kwamba anaelekea kuzichukua na kwa hivyo atakuja punde si punde. Alright. Wiliki naye katika hali ya kujaribu kuangalia mawasiliano kwamba alikuwa anajaribu kuchora chora nini kwenye simu, alikosa kitu. Alafu kidogo kwa barabara ololo yaye Joshua mzee wa pikipiki ayaya alikuwa ashakuchorea plani hapa Nena kispiritikali, na wakapata accident ili ikuwe ni ngumu kumfuatilia ni pale zaidi Akim.
All of
None.
But you told me on the phone earlier on that you had all the documents with you.
Lolo walirudi bana kufahamisha Wiliki eti kwamba ni pahali nilikuwa nimeweka hizo documents sizioni, sijui zimeenda wapi. Inaonekana kijana wangu Emeka amezichukua.
What's that?
Bash, kumbe hii ni kujaribu kuepaepa tu, jaribu hapa kumwonyesha Wiliki eti kwamba yenyewe hana hizo bidhaa.
That's too.
Aggressive again. Now just sit to him.
No. It's all right. I can handle him.
Is everything all right, Lola? You seem a little...
Nonsense. I'm okay. It's just I'm a bit tired. I just need to rest a bit.
Okay then. You sure you don't need my help for anything?
No. Just a little rest and I'll be fine. Thanks.
Okay then, I'll be gone.
Thank you very much. Bye.
So she knows. So what? But I wonder how she found out. Could it be this boy that told her? Who is he and how did he know? Well, I will deal with that later. For now.
Bash.
Sasa ikawa pale ndio. Ai, angalia. Amejaribu hapa sasa kuunda plani zake, likadhalika ni huyu Wiliki na kuja mazee kumtendea makosa kabisa, likadhalika ni yule Lolo. Woi, huku akamteka nyara Lolo. Bash. Hii ni kwa maplani ili kwamba kuja kusemekana ati sasa yule hakim kwa sababu alikuwa amekuja ruti hii na kwa hivyo atakwenda hadi kwenye kituo cha wanapolisi, alikadhalika ni Wiliki, na tayari ndio huyu akaunda maplani na wanapolisi wengine ambao ni kinjaronjaro namna hiyo, ati kwamba Aki alikuwa ruti hii na amekuesha teka nyara yule Lolo na kuondoka na certificate ambazo zilikuwaga ni za mali ya baba yake Nena. Bash.
Officer, it was a boy and his mother. I don't think those people...
They were the decoy!
Ndio huyu basi Wiliki bana anajaribu kusema ati kwamba hapa kijana huyo inabidi atafutwe sana iwezekanavyo tena haraka, kwa sababu yeye anahusika na mambo kuhusu
You see, you see.
kuiba document na pia vile vile kumteka nyara Lolo ambaye pale sasa ni mama yake.
That's man.
Lolo ni mama yake Emeka pamoja na Chude vile vile ambaye ni mwenda wazimu
I don't know anything.
To him.
pamoja na huyu Nena marehemu.
Waiting to deceive you.
Take him away.
Oh, I am innocent, sir. I did not see Madam leave this house yesterday, sir.
Shut up! Mtu wa kwanza basi hapa alikuweza kuja kupatiwa ni pale suspicion ati kwamba uende kawa anajua pia haraka sana, uende kawa anajua pale ambako Aki yuko, jua ati kwamba Edi aliwafungulia mlango ni yule watchman, mlinzi wa kule mlangoni bana, mara moja akawekwa ndani.
Mr. To make a statement. Oh, that's no problem. I'll come in my car. All right then.
You don't know what you're doing, officer. That man is innocent. This is the culprit. The villain.
I think we have.
Nena alikuwepo hapo, Nena yuko, Nena anaweza ongea, lakini hakuna mtu yote anamuona kati ya hawa wala kumsikia.
The next.
Basi polisi waliweza kumfahamisha kwamba tutakuhitaji kwenye upande wa kituo ili kwamba upate ni kuandikisha statement hashua zaidi kuhusu yale ambaye alikuwa ishatokea, ndiposa akawa ni missing in action ni yule Lolo.
Please to the statement and I will join you later.
Patricia basi alikadhalika hapa akiwa ni anti wake Emeka, kadhalika wakiwa pamoja na Emeka Ndiawa.
Happened to
Hawa ni familia moja tu, lakini yule Lolo wanamsapoti sana Wiliki huku wakidhani kwamba Wiliki anaongea ukweli.
I wonder who is behind all these mishaps befalling this family. You're looking at him right now. If only you knew he's the murderer, the manipulator,
Hey!
the scoundrel.
Naona sasa Nena anasema huyu huyu ambaye mnaongea naye yeye ndio murderer, the culprit.
Sir.
Ai, lakini hakuna mtu anamsikia.
Still in the house.
Oh, yes.
Itakuwaje basi hapa basi tukimwacha upande wa ndani wa nyumba ni yule Chude? Nani atampatia chakula wala nani atamwangalia?
Okay?
Chude ni mwenda wazimu angali kule kwenye maskani baada ya kufungiwa kwenye upande wa rumu yake.
I've done without you.
Don't even mention it. You don't know what this family means to me. I can give my right eye for them, even my life. Oh, come on, let's go. Come on.
Indeed. You succeeded in fooling everyone this far, Wiliki.
Bash. Nena hauna uwezo wowote. Nena huwezi ukafanya lolote kwa sababu sasa yakishatendeka yametendeka. Nena mwenyewe aliyemoa hapa atakuja moja kwa moja hadi kwake Aki na kimfahamisha Aki eti kwamba yenyewe sasa itabidi tena ujaribu kunisaidia. Na ujue Aki baada ya kuiti kwamba alikuwa amekwisha toka kwenye ile maskani, baada ya kuokolewa hapa na huyu Nena eti kwamba Wiliki anakuja, ilibaki kidogo zaidi, manake angeweza kuonekana hapa, angeweza kukamatwa na pengine kutendewa makosa na yule Wiliki.
Oh no. Aki. Aki.
Sasa Aki anakuja kuongeleshwa hapa na huyu Nena akiulizwa.
Nena, please.
Na ujue sasa Aki hataki kusikia lolote kutoka kwa Nena. Juu pale ambako aliponea chupuchupu hawezi kutaka kurudia.
Because you're an
Basi alimwonyesha hapa, tafadhali Nena, nenda zako.
Nena.
What makes you say that?
Look, my father came across a Scientologist on Ghost, and he said ghosts cause accident on the road by standing in the way of a moving car, after which the car would have an accident. And I saw you do that yesterday.
Oh my God.
So just leave me alone.
Stay away from me.
Thank you very much, officer, for your assistance.
Thank you, sir. Thank you for your statement. It will help us a lot to unravel the case. Yes.
Please do what you can to make sure the culprits are found. I just hope they have not killed Madam Lolo Kalu yet.
I hope so too, sir. But I can assure you that they will be brought to book whosoever they have. We will leave no stone unturned to find her. Yes.
Oh, that gives me some respite, knowing that you are on top of the case. And if you need me for anything, don't hesitate to call. You have my number.
Oh, I sure do. And I thank you, Mr. Wiliki, for your help. You say you are a very good person. Yes.
Oh, officer, you don't know how much this family means to me.
Yeah, I do. I wish we had more people like you. Then the world would have been a better place to be.
You flatter me, officer.
No, no, sir.
You flatter me.
No, sir.
I best be on my way to take care of business.
All right, sir.
Okay.
Have a good day, sir.
Thanks and bye.
All right. Bye. Goodbye, sir.
Officer?
Bye, sir.
How do I explain this to my family? What do I tell them?
Look, Akin, I may not have a halo over my head yet, but I am not an evil spirit. Those spirits that you see that cause such havoc are blood-sucking demons, and I know you don't think I'm one of them. See, spirits are not like humans that can hide under a cloak. The way you see a spirit or a ghost is the way he is. A good spirit cannot do evil, and neither can an evil spirit do good.
Bash, unaona spirits zinakuwa ni za aina nyingi.
I'm still
Hapa Hakimu akijaribu kuonyeshwa hapa, ndio hata kama ulikuwa umenifahamisha ndio eti kwamba kuna wakati ambako alikuwa shafahamishwaga na baba yake ni kwamba kuna kuwaga na spirit ambazo zinasababishaga ajali.
from
Unaona? Yaani ajali ikitokea pengine ilisababishwa na spirit fulani fulani. Bash, lakini nini anamuonyesha kwamba kuna spirit nzuri na kuna ile spirit ambaye ni mbaya.
It really hurts me, Akin. That you can even think of me like that.
Kai, Aki, mimi nimekusaidia kutoka upande wa shuleni. Umesoma na ukawa umekwishaeleweka kwamba wewe ndio the best student in school.
Special.
Kwa sababu yangu mimi, unawezaje tena kukataa kunisaidia?
Really hurts to leave you alone now.
Bash, lakini yenyewe Aki alijaribu kucheki na akaona ni ukweli.
Nena, please don't.
Nena alijaribu hapa kuepa kimanjaro njaro.
Nena, please.
Bas, lakini Aki alimfahamisha, woi, Nena tafadhali rudi.
I didn't mean for it to sound that way.
Ah, nilikuwa na kuchezea tu namna gani na wewe Nena kukasirika haraka.
Will you forgive me?
Will you forgive me?
Scare me like that again, Akin. You know I can't afford to lose you now.
Is it that possible to scare a ghost?
Very funny. You know what I mean.
I'm just kidding. Ah.
There's no time to joke around, Akin. I have some bad news.
Aha.
Yes, bad news. My mom, she's been missing.
What do you mean missing?
She's been missing since last night.
Bash. Ndio ni kwa taarifa kama huna habari. Lakini kwamba ni pale ndio mama yake Nena ani missing in action.
Serious. Really serious.
Mama yake Nena ni kana kwamba amekusha tekwa nyara na huyo Wiliki.
The Wiliki is being...
So kwa hivyo itabidi sasa tuweze tena kuanza upya.
Of course we...
Kazi tu deal na wewe vilivyo.
And we must do...
Enyewe ndio pia hata hakimu hakusikia vizuri. Alielewa eti kwamba lazima huyo akuwe ni ule Wiliki anahusika katika utekaji wa nyara. Sasa atafanya namna gani?
I have something in mind.
Bash, I have something in mind. Kumbe Nena alikumbuka akaona pengine ikawa ikiwa pengine hakimu ataelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwake anti. Kuna yule anti wake anaitwa kwa jina Patricia. Vile vile ambao walikuwa wanaishi pamoja na Emeka. Akawapatia habari kuwafahamisha ukweli wa mambo kwamba yule ambaye amesababisha utekwaji wa nyara ni huyo Wiliki. Haya, na ujue wenyewe si wengi wanaamini kwamba kuna mtu anaweza ongea na mtu ambaye alikuwa ameaga dunia kitambo.
Tell you,
Bash.
he's a...
Sikiliza, ndio huyu Hakim tayari ameshafika kwa huyu Auntie Patricia na kumpatia habari hizo.
Really? I told you I can still see in her spirit. And she told me everything. In fact, she is here with me.
See, you really have to believe me.
Yes, I do. I believe you. Could you please excuse me for a moment?
Sure.
Anti kuonekana kwamba hajaamini vile ambavyo anafahamishwa na huyo Hakim, alimwambia eti kwamba tafadhali nipe muda kidogo, ninakuja. Kumbe amekwenda kuwaita wanapolisi. Kadhalika Patricia anti mwenyewe amekwenda kuita wanapolisi eti kwamba kuna kijana ambaye anajiita Hakim amekuja kidai kwamba ameongea na Nena, na unajua Nena ati kwamba anaaminika aliaga dunia kitambo zaidi, na ati kwamba anasema najua Wiliki anahusika katika utekaji wa nyara wa mama yake huyo Nena.
And reveals where they have taken Mrs.
Mazee polisi bwana walikuja hapa bila kutaka kuelewa ni nini wala nini, pamoja hapa na Wiliki, na wakatilia mkazo eti kwamba ni lazima jamaa aweze kukamatwa na kupelekwa ndani. Oi, kijana wetu masikini wa Mungu, hii ni taabu ya pili sasa anaingia baada ya kuingishwa na yule Nena.
Patricia, that was very brave of you. I'm proud of you.
Thank you, Mr. Wiliki. We only did exactly as you said.
Very good. Just follow my orders and everything will work out fine.
What about my mother, sir? Any news of her yet?
Not yet, but now that the culprit is in the police cell, it won't be long we'll find out.
Thank God.
Squanders like these are just after money. They can't do anything.
Ai.
Thank
Naemika pamoja na huyo Patricia waliamini kabisa eti kwamba sasa ikiwa Hakim amekwisha kamatwa, yeye huende kawa lazima ndiye anajua mahali ambako Lolo alipelekwa.
Fine.
Asi huku wanasema eti kwamba kama amekwisha kamatwa namna hiyo tusitie na wasiwasi, eh?
Thank you, thank you, and thank you very much.
Bash, unaona sasa Patricia kumshukuru sana hapa ati kwamba Auntie Wiliki, yani pale Uncle Wiliki. Kumbe Wiliki alikujaga akaunda plani na wale wale wanapolisi waende mazi kumtesa hapa huyu kijana wetu Hakim mazi kule upande wa forest msituni, ati kwamba akubali kusema yeye ndiye alimteka nyara Lolo na andikishe statement design hiyo.
And who are you working?
Unaona? Na kutaka kujua habari kumuhusu. Wewe ni nani? Huaga unajuaje ati kwamba ati oh Wiliki ndiye alitenda kitendo fulani? How comes?
You
Kuanza kumtesa mazee kule upande wa foresti.
You love to make up stories about ghosts, right? No, no, no! No, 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 no! No, no! You will soon see your own ghost, and then it will be too late for you, boy. Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Sir! Sir! I'm going to leave you to company with wild animals. And I hear that there are lions and deadly snakes in this forest.
Ni kule bado msituni, brother mpenzi mtazamaji. Hey, Aki anaambiwa hapa sasa, wacha hiyo ati kwamba tunakuuliza swali unashindwa kujibu. Hapa tunasikia ni kwamba kuna kuwaga na deadly viruses, kuna kuwaga na animals, nyoka za hali ya juu.
The Of your life.
You are now going to meet your own ghost. Oh yeah. Aki kijana wetu masikini wa Mungu. Mazee, hakuna mtu anaweza kumsaidia because sasa yule Nena hata kama yeye ni ghost, Nena hata kama ni spirit na uwaga wanaonana na huyu Aki, kuna kitu ambacho hawezi kutenda. Kuna vile hawezi kuguza mtu live live, kuna vile hawezi akakufungua kamba, kuna vile hawezi gonga mtu aanguke. So yeye ni spirit tu namna hiyo, ni hewa, lakini anaweza onekana na huyo Hakim. Haya, moja kwa moja brother mpenzi mtazamaji, Hata hivyo, baada ya kule nyumbani sasa kwa kina Haki, baba yake na mama yake wanajua eti kwamba ndiyo kijana alikuwa amekwisha toka maziara mbili tatu, kwa hivyo wanajua lazima akuwe ako area. Ha, kumbe jambo la kushangaza tayari mama yake Hakim woi alikuja haraka sana kumuuliza fadhe nini.
And he's not yet back.
What do you mean? Where did he go?
I don't know.
Kai, baba Hakim.
You found
Je, uko na taarifa kwamba Hakim hajaonekana?
Many friends.
Hakim mazee hajaonekana tangu jana. Makosa zaidi.
Let's get inside.
Bash, ilikuwa ni kupigwa na butua sana yenyewe ndio, hata kama Nena yuko hapo, Nena ni spiriti, Nena anashindwa, Nena hawezi ongea na hawa, hawa wawezi wakamuona. Na najua eti kwamba Nena ndio, Nena anajua kwamba Hakim ametekwa nyara na amechukuliwa kuteswa yani kule foresti.
Don, I've got poor Aki into this mess and I can't even protect him. What can I do now? What can I do? I really wish I could cry. I really wish. Because I have failed and Wiliki has won. The only hope I had, the only person that could see and hear me is gone. How then do I deal with Wiliki?
Bash. Kitu kidogo bisi hapa Nena mwenyewe ambaye ni ghosti alivyokuwa anaendelea kuporea kwenye ruti hii, aliona gari fulani inakuja hapa, na la kushangaza ni kwamba ile gari ikasimama, na kwa kweli ndio anaona gari ikasimama. Jamaa naye akatoka upande wa nje wa ile ndae, amefungua vizuri zaidi, alafu akaelekea moja kwa moja mpaka kwake Nena, akamuuliza,
Why are you seated here all alone looking so sad?
Jehova,
Are you talking to me?
Are you talking to me?
Of course I'm talking to you.
Of course mimi nakuuliza wewe unafanya nini hapa ukiwa wewe peke yako?
Yeah.
Jehova Yesu. Yaani unawe can you see me?
See me.
You can see me? Ayai. Kwani wewe aya.
I guess.
Eh? I guess so.
Are you sure?
Are you sure? Asante sana. Kumbe huyu naye anaitwa Kenyoro. Kenyoro hata yeye ni ghost. Alikufaga zamani zaidi. Sasa yeye huwaga anapiga piga maraundi routine, ndio maana amemuona Nena.
Because I'm myself.
I am a ghost myself. Angalia vile anakufanyia maujuzi rrrr, ile gari yake chuku chuku chuku, upepo arrrr, ikwenda ikarash. How did you do that?
Yeah, that's cool.
How did you do that?
Umefanyaje hiyo? Maspiriti wanakuwaga pia nao wanakuwaga na manjaro zao zingine, na hiyo si wote. Kuna wale wana ujuzi za kufanya vitu kama hiyo.
Not in the mood.
Waga unakutaka watu wanasababisha ajali, accident kwa barabara.
That was
Sisemi ndio hivyo, lakini uende kawa ndio hivyo.
Don't you that?
Unakuta ghosti imekaa barabarani ama imeweka mawe kwa barabara. Kila Kinuthia wanakuja na bodaboda kurugushu down sea level.
My name.
I'm Nena.
Bash. Sasa Kenyoro ilibidi wajuane pamoja na Nena, na kwa kweli wakiguzana inagusika ya ukweli, ndio wanaonana vizuri sana, tena wanaweza hata kuongea.
What's it?
Bash, kwa sababu wao ni ghosti kwa ghosti, spirit to spirit, they can talk, they can do anything.
The same person?
Yes. He's trying to get rid of my entire family members.
So ilibidi basi hapa ndio kamfahamisha yenyewe, mimi umenikuta hapa nikiwa ninajiongelesha peke yangu, nikiwa napigwa na butua na mshangao, ni kwamba kuna mzee fulani anaitwa Wiliki hake nani alimada, aliangamiza fadhe
But my
Wow.
na kwa saa hii amemteka nyara madhe, na ndio kuna yule ambaye angeweza kunisaidia anaitwa Hakimu. Yeye amekwisha chukuliwa bana kuteswa na polisi kule foresti.
Show you something.
Haya, ndio hivyo basi.
Kinyoro anamuonyesha kamu.
Come.
Come, come with me. Kuna haja uboeke rutio, come I show you something.
You're already dead.
You are already dead.
In the spirit realm, there are no limitations or barriers. Come with me, I want to show you something. Come.
Come, come with me. I've got to show you something, man. You know, the dead also live. Bash, akamfuata. Basi nalo jambo la kushangaza moja kwa moja hadi kule Central Police Station ambako mazee yenyewe ndio pia wazazi wake hakimu, baada ya kumtafuta usiku kucha wakamkosa, walikuja mazee kuuliza hapa ni uende ikawa alienda wapi, yeah? Manake hakuna mahali ambaye ameonekana kwenye kila kituo cha wanapolisi wameripoti na hakuna kuonekana kwa hakimu. Oh yeah. Hakimu alienda wapi?
No one can harm us or our children. Let's go.
Bash. Lakini mzee mwenyewe hapa aliahidi. Mzee anaitwa kwa jina Dele huyu. Dele Fashola. Aliahidi na kusema hakuna mtu kamwe hata mmoja anaweza kuja kudhuru familia yako.
Aki, are you alright?
Makubwa hiyo. So basi yenyewe aliunda zake plani juu na chini yule Nena, na kwa kweli alikuja akakutana hapa sasa na vile ambavyo alivyokuwa amekwisha funganishwa kwenye upande wa miti, mazee amelala ruti hiyo. Hakimu amelala hapa foresti akiwa ameteswa vibaya mbofu.
I found my mom.
Really? Where?
That bastard Wiliki locked her up in our storeroom. And I want you to help me find her.
Si kumbe naye tayari alikwisha bana kuelewa ati kwamba ni wapi ambako mama yake alikwisha tekewa nyara. Akasema eti kwamba ndio huyo huyo Wiliki alikwisha kumchukua madhe na akamfunganisha kwenye upande wa our storeroom baada ya kuwa amekwisha bana kumpiga vibaya zaidi na akamziraisha.
See me except
So I know where my mom is. Sasa makosa ni ati
What do
hakimu atatokaje hapa?
I must get out of here before that Williki's man comes back.
Na unajua ndio Wiliki baada ya kuwa alikwisha elewana pamoja na mwanapolisi, baada ya polisi kuwa amekwisha mleta hapa hakimu ruti hii, alikuwa amekwisha mfahamisha kwamba atakuja hapa. So anytime Wiliki Mandara anaweza kanyaga area hii kwa mbinu la kuja kumtendea makubwa huyu hakimu. Bash.
Don't wait a minute.
Sanena basi alimfahamisha eti kwamba hakimu, wewe subiri, wacha niangalie nione kama naweza nikakusaidia. Kumbe kulikuwa na wawindaji haramu ambaye ni pale ni wale wawinda kule foresti walikuwa wanapita pita ruti hii. So itakuja kubidi eti kwamba ni pale hakimu ajaribu kupiga makelele ya kuomba usaidizi. Sikiliza, Nena alimuonyesha.
You wait till I say when and you shout for help.
Hey, wait a minute. I can't shout. I'm famished.
Do you want to get out of here or not?
Basi kumbe wale wawindaji the hunters ndio hawa walikuwa wanapitia hapo, wakasikia sauti ya mtu ambaye ni kana kwamba anaomba usaidizi.
It sounds like someone crying for help.
Yeah, there is someone crying for help.
It's a cry for help.
It's a cry for help. Ni wapi hapo inatokea sauti hiyo?
Where is it coming from?
Pande hii.
This way.
O mami, pande hii. Bash. Kamande pamoja na wenzake akina nani kina Nzioka wameelewa ati kwamba sauti inatokea upande wa ruti W. Bash. Mara moja yenyewe walifika hapa haraka sana iwezekanavyo. Remember, na wao ndio ni binadamu wa kawaida, hawawezi wakamwona yule spiriti. Halikadhalika ni huyu Nena. Na kwa kweli walionekana ni Wasamaria vizuri zaidi, wafanya haraka sana ili kwamba wapate ni kumsaidia hapa huyo hakimu ambaye alidai kwamba kuna magaidi walimteka nyara na wana mbinu la kutaka kumwangamiza, huku wakitaka maneno fulani kutoka kwake. Sikiliza.
By the way, what are you doing here, young man?
Who did this to you?
Some people brought me here to kill me.
To kill you? How long ago?
They are trying to get some vital information from me.
Bash.
They are criminals.
They are criminals.
Wanataka hapa niwapatie information fulani na watakuja hapa soon and very soon. Bash, hiyo ilikuwa ni eti kwamba amewafahamisha habari anytime yule Mr. Wiliki pamoja na mwenzake Joshua wanaweza wakadunda area hii, na kwa hivyo bana wapate ni kumwondoa hapo, wampeleke moja kwa moja kumpatia usaidizi. Bash, na kwa kweli ndio Wiliki alikuja mpaka area hii, na jambo la kushangaza pale pale kwenye ile mti, baada ya kuwa waliweza kuelewana na mwanapolisi fulani eti kwamba akuje ni kumtesea hapa, walikosa yeye. Wiliki Mandara. Haki ya nani Wiliki huyu ni saitani na nusu. Bash. Missing in action. Kwa hasira haonekani, amekwenda wapi? Amekwenda wapi?
What happened here, boss? You stupid fool!
Wewe stupid fool!
To escape! No, no, boss, I didn't, boss.
Kwani hukumfunga vizuri huyo jamaa? Mbona mkufunganisha yeye kabisa? Hapa baada ya kuelewa tu kwamba sasa tayari amekwisha hepa. So ndio jambo la kushangaza ni kwamba hatimaye wale mawindaji baada ya kuweza kumchukua hakimu kampeleka katika moja kati ya nyumba zao, ndio walikuja kushangaa kuona kuna gari la pitia pitia hapa.
Young man rescued.
Inaonekana hawa ndio pengine walikuwa namtafuta huyo kijana. Hebu tuwaongeleshe. Bash. Woi, na ni kweli ni hawa. Na unajua wawindaji waga wamesota sana, na kwa hivyo wakipewa pesa kitu kidogo lazima wanafichua siri.
Hey, what's going on here?
Oh, walisimamisha gari lake Wiliki wakiwa pamoja na Joshua.
Are you looking for someone?
Well, it depends on what you mean.
Is it the young man that was tied on the tree?
What?
Ai, nena.
Sir.
Ndio huyo tunatafuta. Mumemuona mahali?
Who took him?
Aya, mtachota ngapi?
Are you willing to pay if we take you to him?
What are you willing to pay? Yeah? Maze pesa sio shida kwa kina Wiliki. Haki ya nani wale wawindaji walifamishwa, mnataka ngapi? Ngiri mbili. Tudhao, One by one, twendeni niwaonyeshe. Bash. Na kumbe Hakim baada ya kuletwa moja kwa moja hadi katika nyumba ya mojawapo wa wale wawindaji, mke wa moja kati ya wale wawindaji kadhalika alimkaribisha bana kwa kumpatia chakula, huku wale wawindaji wakiendelea na shughuli zao za mawindo kule msituni. Wazee alikuwa na njaa sana na wala hana habari eti kwamba tayari Wiliki sasa wako njiani wanakuja hapa baada ya kuwahonga kuwapatia wale wawindaji pesa ya shilingi 2,000. Lakini bahati mzuri Nena spirit wetu ndio huyu Kosti alikuja kumpatia habari, kumwambia Gedhee, itabidi utoke hapa haraka. Lakini sasa ameanza kuangalia akaona we hapa sitoki. Chakula nimepewa namna hii, unakuja tena kutaka kuniingiza kwa shida, na unajua wewe ndio umefanya nimeteswa.
Aki, I'm telling you, it's not joke. Those hunters are bad guys.
Oh. No. Do you have to stoop so low to spoil those good guys?
Kai. Nena, unawezaje kuongea vibaya kwa kuhusu hawa wawindaji? Wawindaji wamenileta hapa, wamenipatia chakula, angalia wananipatia mpaka mahali ya kulala. Wewe unasema ni wabaya.
Serious, Aki.
Na kwa kweli yenyewe ndio wanakuja hapa na Mr. Wiliki. Akiba naona ni kama you are joking. Ni kama utaki mimi nikule, eh? Sawa sawa. Hata mama alikuwa anampatia chakula, alisema huyu kijana ni mgonjwa huyu. Mwenye anakula hivi.
This boy needs medical attention.
Haki ya nani?
Maybe when my husband comes back, I will tell him to take the boy to the native doctor down the riverside.
Vile anakula huyu chakula. Haki ya nani huyu lazima apelekwe kwa mganga aangaliwe. Moja kwa moja. Hata hivyo ndio baba pamoja na mama yake hakimu waliamua watakuja basi hadi kwenye upande wa area la nyumbani kwa kina yule Nena, ili kwamba sasa wajaribu kuuliza kama je, huenda hakimu alikuja hapa ama ni vipi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba sasa hakuna mtu yuko kwenye upande wa hilo maskini, japokuwa yule mwenda wazimu ambaye ni Chude, baada ya kuwa alifunganishiwa kwenye upande wa one of the rooms.
There nothing.
Naona mlinzi wa hapa gate alishikagwa. Mama yake ambaye yule Lolo amekwisha tekwa nyara na amefungiwa kwenye store.
Makosa basi, hawa yaonekana hakuna usaidizi hapa.
Dear, don't do that. You can't just bang on the gate like that. Look, let's wait. Maybe someone will come along.
I don't see why we should not bang on the gate. I don't know what they have done to my son.
What do you mean by that?
What do you mean?
No!
Hey, Dele anasema tugonge hii mlango. Sijui wamepeleka wapi mtoto wangu.
Are you telling me you no longer trust me?
Well, let's see. I'd like to be in control from now on. Hmm? Wanna eat some?
All right. Let's see how much control you'll have when Wiliki and Joshua come to pick you this minute, now.
Huh? Bash. Wacha tuone utakuwa na kontroli kiasi gani wakati ambako Wiliki pamoja na mwenzake wanakuja kukuchukua. Na kusema kweli, akasikia mlio wa gari. Kai, kuangalia huko nje, oh mami. Oh mami, Mercedes. Sasa ndio hiyo gari lenyewe sasa.
How did you know I was here?
Hey, walijuaje nilikuwa hapa?
Hunters on their way, and they offered them money if they could release you to them.
Exactly. Walikutana na wale wawindaji. Wawindaji wakapewa pesa, wakafichua ni wapi wameleta wewe.
To tell you when you were eating here like a fool.
Kazi yako ni kukula, mimi nakwambia uhepe, wewe unaona ninakuchezea. Shauri yako sasa.
What do I do?
You have to hurry fast.
Bash. Na unajua wenyewe wakimpata hakimu wa Kenani itakuwa rahisi sana kuweza kumwangamiza. Na kwa hivyo Akinani hapa Nena, jaribu kumsaidia. Bash. Plani ni gani cheki?
Where is the stranger?
He's inside eating his food. The boy keeps talking to himself. I suspect he is not very normal.
What do you mean?
Wewe unamaanisha nini?
Time for
Wachana na mambo ya huyu mama. Wewe ingia ndani, chukua yeye girigere 2,000. Pesa mingi sana.
What do I do?
Basi kila ni Nena. Nena na okay, fungua hiyo mlango wa nyuma. Hepa kuelekea msituni na usiambie mtu mimi nitabaki hapa ni kijifanya ni mimi wewe. Bash. Haki aliunda plani haraka sana na kuhepa vilivyo.
Wait a minute.
Basi kidogo kidogo upande wa kule nyumbani ndio ni wakati ambako tunakuja kumpokea nani? Kijana wetu Emeka. Emeka ni dada yake ni ama ni ndugu yake Nena. Baada ya kuichi kwamba ndio hata yeye ameelewa eti kwamba mama yake ako missing in action na kwa hivyo ana huzuni nyingi. Nena kule ndani maskani sasa anahakikisha bana mlango umekuwa mgumu zaidi kiasi na kuwa ati kwamba huwezi ukafungua ule mlango ukiwa peke yako.
The door?
Bash, kumbe ndikuwasubaisha nditi kwamba akuwe hakimu amekwisha torokea mbali. Kabla ya wao kuja kuelewa ati kwamba hapa hakuna mtu ndani, itakuwa ni very late.
We will need the help of those guys right now.
You go get them.
It's all right. Don't cry.
Bash. Emeka sasa analia, anasema hajui mama yake pale amechukuliwa, dada yake aliuawa, baba yake alikufaga, brother yake nani yule Chude ni mwenda wazimu. Kwani hao watu wanataka tuishi aje?
No time.
Masikini wa Mungu.
Okay? Do you know where Akin is right away?
Ai.
I mean our son.
Mr. Wiliki brought a policeman to arrest him, sir.
Hapo ndio wakati ambako wenyewe Emeka alijaribu kuwafahamisha yenyewe pale Dele ni kwamba yenyewe pale Wiliki alikujaga hapa na akamchukua ni pale yule hakimu, na walikuja pamoja na wanapolisi. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba mtoto wako ameshikwa na amepelekwa kituo cha polisi.
No problem. Let's
Kituo gani? Na wametafuta karibu kila area wamemkosa.
Is the boss there?
Bash. Lakini Dele alisema eti kwamba anajua commanding officer fulani ambaye anaitwa kwa jina David, walisoma naye shule, itabidi afike kule na mara moja huyo David atamsaidia kumwelekeza uende kawa ni kituo gani au hajakitembelea.
Let's go then.
What's this door? Iron or what? It is made of wood.
There's no way.
Wiliki wamejaribu kufungua, imekosekana.
Absolutely bizarre.
It is absolutely bizarre.
At the back. Then take us to it.
Haya, mlango ingine iko huko nyuma, peleka sisi huko. Basi mara moja wafike kule mlangoni. Kufika mlangoni kule ndani, Nena anazidi kuunda plani. Nena anazidi na kupuliza zile milango kuonyesha eti kwamba kadhee sio rahisi kuingia ndani.
Boss! It's not possible for that boy to do this all by himself. There must be some persons in there with him, boss.
Boss.
Could be right, Joshua.
Si rahisi.
First time you're
Lazima inaonekana kwamba kuna mtu ako upande wa ndani anamsaidia huyu kijana. Ikiwa hakimu bado yuko ndani anasaidiwa.
We have to get those guys and match this down. We have to get them out. Yes.
Bash.
Yes, boss. We must get all of them at once. Yes, boss.
Hata hivyo ndivyo vile ilivyo. Si moja kwa moja mzee Dele pamoja na mke wake fika hadi kwake police commanding control officer.
Yes.
Anaitwa David.
Over and out.
Bas David aliwafahamisha.
Johnson, I have radioed all the stations under my command and given an order.
Thank you.
But I'm yet to get any report on the young man you described.
Oh, so what are you saying, no boy?
That your son is not in any of our stations.
Oh, that's surprising.
But they say the policeman came to arrest him.
Then why is he not in our custody? If we effect such an arrest, the
Bash. Na David aliwaonyesha vizuri zaidi. Nimepiga mawasiliano karibu kila area. Kila area ambayo mimi nina komandi. Na wala hakuna area yoyote yasemekana kwamba kijana kama huyo ati kwamba amekamatwa, hakuna.
Yes, sir.
Are you sure the man you described was accompanied by policeman?
Very sure, sir.
Did he have a badge and a number on his uniform?
Emekae, uliona vizuri sana kwamba hakimu alikamatwa na wanapolisi?
This is not important.
Na je, uliona kabisa kwamba ni wanapolisi?
Yes, sir, very well.
Ulikuwa na namba ya Pengine uliangalia kwenye nguo ya mwanapolisi ukaona nambari?
Late father's employee.
Then,
Anasema kwamba hawezi akakumbuka, lakini anaelewa vizuri zaidi wanapolisi walimkamata.
Thank God for that.
I will take this up personally. But one thing though, the issue of the ghost that your son keeps talking about.
Davis, let's find him first.
Davis, hapana uliza mambo kuhusu ghost ambaye nimekufahamisha mtoto wangu alikuwa anaongea kuhusu.
To locate.
Kwanza tumtafute, tukishampata basi itakuwa rahisi kuelewa hii mambo ya ghost inaingia namna gani. Bash. Kule foresti, haki ya nani? Moja kwa moja. Hakimu. Chunga maneno. Chunga maneno. Tayari amekwisha elekea umbali zaidi, lakini inabidi bana aweze kuendelea bado. Tumia za maujuzi kugonga gonga mlango mpaka wakafungua. Kufika ndani hakuna mtu.
There's nobody here.
No one here.
There's nobody in there.
Kwani nyinyi mnatuchezea?
That be possible?
Inawezaje kuwa?
How could that be?
How could that be?
What? Are you men playing a fast one on me or what?
Of course not.
Eh?
What do you mean by that?
Itakuwaje kwamba hakuna mtu ndani?
Maybe it's your plan to get money from us. But
Okay, ni akili yenu ili kwamba kupata pesa kwetu.
You mean I'm a man of integrity. I don't deceive.
You could have fooled us.
Are you too? Are you too? You are a fool. In fact, Hey, yes, you are a fool.
Eh? Kai.
Ah, yes.
Eh?
The boy was with
Wale wawindaji sasa imekuwa sasa ni kugeukana.
You had him in the first place.
Listen, I rescued the boy with my own hands. So why throw accusations at me?
Rubbish. This is sheer waste of time.
Wawindaji hata muongee namna gani, hakuna pesa mtapatiwa. Na ndio kweli kabisa, walijua kwamba walikuwa wamekwisha mkamata kijana huyu na wakamweka upande wa ndani wa ile maskini. Swali ni je, imekuwaje hayupo kule ndani? Bash, moja kwa moja swali hilo watajijibu peke yao. Si jamaa wetu walikimbia na mahali inakuja kutokezea upande wa kule mbele. Oh, kulikuwa na mtoni. Nena kwa sababu alitangulia mbele ndiye alikuja kushangaa.
Oh no, water. I sure hope Aki can swim.
Kuna maji, bahari kubwa zaidi. Haki ataweza kuswim ama atafanya vipi?
Who is that?
Basi moja kwa moja baada ya uchunguzi kufanyika, walikuja kuelewa ati kwamba yenyewe ndiyo Emeka anajua nyumbani kwake Patricia, na huyu huyu Patricia yeye ndiye alikuwa na sapoti sana, alikadhalika yule Wiliki, na anajua ati kwamba yenyewe Wiliki pamoja na wenzake ndio walikuwa wamekwisha mkamata kijana wetu Hakimu pamoja na wanapolisi wengineo ambao bado hawajajulikana ni kina nani. Right, sasa imebidi kwamba Patricia kuja kusema ukweli ili kuwaje.
Is it right to make suspicions or allegations based on a purported testimony of
This time sasa wako chini yake Davis, ambako hapa Davis ndio mwanapolisi waliokuwa darasa moja na huyo Dele Fashola.
How do we know that? I beg your pardon. We all saw Irina with our own eyes. How do we know that you are not all part of the scam?
Patricia anajaribu kuongea vitu ambaye hakuna. Anaulizwa maswali hapa, yeye anajibu kivingine. Aliambiwa tafadhali, tafadhali. Yeah? Kama unajua ni kitu gani kizuri na maisha yako, sema tu alienda wapi hakimu.
People here under normal circumstances.
Bash. Tunaelewa kwamba wewe pamoja na Wiliki
I was them was in danger because he's trying to
juu alikuja hapa huyo kijana wetu hakimu kukupatia habari kuhusu atio vile ambako Lolo pamoja na familia yake walitendewa. Na wewe ukaita polisi pamoja na huyo Wiliki.
Patricia, you have any Mr. Willie?
Tuambie hakimu amepelekwa wapi?
He came here with a policeman who arrested him and they took him away.
Then are you aware that there was no such report in any of our police stations and that Mr. Wiliki could have used an impersonating policeman to arrest the boy?
Bash. Ndio hapo ndio wakati yenyewe ndio hapo Davis amemwambia ukweli wa mambo. Unawezaje kusema ati kwamba wanapolisi walikuja? Unajuaje kama uende kawa pengine Wiliki alileta wanapolisi wa Njaro? Bash. Mambo ndiyo maswali ikiendelea kule kwake Patricia.
Coming to get me.
Upande wa kando hapa napo yenyewe ndio sasa yasemekana hakimu hakuna mali unakwenda hapa ni kuna maji.
You did not do something.
Tufanye nini wewe?
Look, I don't know what is going on around here. All I want is that my auntie, Lolo Kalu, is found. I don't want to be involved in any other matters.
But we cannot solve one without the other.
Kumbe Patricia hapa alielewa ati kwamba Wiliki huende kawa ndiyo anakosea, lakini hataki kuwafahamisha wanapolisi ukweli wa maneno.
To lead us to
Oho.
Please, excuse me for a minute.
Bash alisema tafadhali, excuse me for a minute, nipe nafasi kidogo nikuje. Barabara. Kumbe anakwenda upande wa kule kando ili kwamba ampigie mawasiliano Wiliki, kadhalika kumtahadharisha kwamba wanapolisi wanamtafuta. Hapo napo wololo yaye kimbia kabisa. Kumbe ukiangalia Nena ako mbele ya kina hao, ako mbele ya kina Wiliki mpaka wanashindwa kukimbia kwa sababu wanawasubaisha ndio wasiweze kuwa na nguvu ya kukimbia. Hakimu huyo akaishia.
By force.
Why didn't you catch him? Why do you call?
Wiliki wameshindwa kukimbia kwa sababu ya nguvu zake yule spirit ambaye ni Nena.
You fell down for that. After all, he's your hostage. Why are you with us? Is it not to help us?
You are saucy.
How dare you insult my boss?
Unawezaje kutukana bosi wangu? Wewe ngoja. Unasemaje? Unasemaje? Do you know that? Do you know we can thank you?
It's me, Patricia.
Bash. Patricia akipiga mawasiliano, ha?
I don't have time to talk right now.
Ati kwamba anajaribu kumwambia Wiliki unatafutwa na wanapolisi.
Away.
Juu anaelewa ati kwamba Wiliki ndio ni mdozi fulani ambaye alichukua ushukani baada ya kifo cha baba yake huyo Hakim.
It's the
Yani baada ya kifo chake Nena, kifo cha baba yake Nena, hana habari kwamba tayari Davis ako hapa.
You're here with the police. Wild allegation. You just have.
Davis alisikia. Wewe mtu ambaye tunatafuta saa hii ndio unapigia simu ukimwambia wanapolisi wanamtafuta, inamaanisha unajua mambo mengi wewe.
Okay, boss.
Now this means you know a lot. Itabidi utaungamana na mimi mpaka kituo.
Easy. Tell me.
Utaandamana na mimi mpaka kituo.
No. Then why are you selling out? Why are you fraternizing with the enemy?
Mbona uko na biashara hapa na adui?
Patricia, kama alikadhalika wewe ni mtu ambaye unatumia akili timamu, kwa nini kama wewe ni mtu ambaye ndio tunasema ati kwamba hauna makosa, mbona unajificha kumpigia huyu Wiliki mawasiliano?
Johnson, I'm taking the young lady in for more questioning.
Patricia lazima taandamana nami hadi kituo cha wanapolisi na kwenda kuulizwa maswali zaidi.
No, you can't arrest my auntie.
I am not arresting her. I'm only taking her in for more questioning.
Bash.
And keep her from obstructing our...
Just taking him for more questioning.
I cannot tell you more than I already have. I don't know anything.
We'll see about that. Let's go.
Tuende sasa.
What about the Wiliki guy they have talked about?
He's already on our wanted list. I suggest you remain here in case he shows up.
Huh? Then do what? The man is a dangerous man.
I will leave two of my men here. Don't worry. Let us go.
But I told them
I don't want to be rude.
too many things.
Let's go.
I don't want to be rude. Move.
Move. Patricia sitaki kuwa mkali. Tuende. Bash. Hiyo ilibidi.
This is getting more and more complex. I only hope our son is safe for all this is worth.
Sir, I'm worried about my brother.
Hivyo ndivyo vile ilivyo.
There is nobody to take care of him.
Emeka naye yenyewe ndiye alikuwa na worry zaidi. Kuna wasiwasi sana kumuhusu nduguye ambaye ni yule Chude. Hakuna mtu ambaye anajaribu kumpatia ulezi upande wa kule nyumbani.
I thought I'd never see civilization again.
I promised that.
Hakimu baada ya kuona ametoka katika mdomo ya simba, kuona yenyewe kabisa kabisa karibu angekamatwa na yule Wiliki, na akinani this time angekamatwa angeuawa.
No, yes.
Parents to see me.
Bash, aliomba sana akasema ati kwamba afadhali atoke afike nyumbani mazee, ataka aoneshe baba yake na babake kwamba angali hai.
That's the room.
Elena! I mean, I think you are being self.
Lakini bado Nena anajaribu kumuonyesha kwamba hapana, lazima kwanza tuokoe maadhe.
Yes.
That I'm okay.
Aki,
Walianza kubishana hapa na huyo spiriti.
will never let you out again once they find you. Then what happens to my mom? Do you know how many hours she's been in that storeroom?
Unajua madhe anaumia kwenye upande wa lile storeroom. Tuende kwanza uokoe madhe, baadaye utaelekea nyumbani, utaonekana na fadhe na madhe yako.
Who got me into this in the first place?
Bash, walionekana kubishana. Na ujue hapa hapa kwenye hii njia ambaye ako anasubiri gari iweze kumpeleka home. He, hapo ndio gari ya Wiliki inapitia. Chunga maneno.
What's the face all about? Okay, look, I'm not saying I just say I won't help with your mom, but let me just get home first. They must be worried by now.
Aki, quick, hide, hide.
Jificha, jificha haraka sana, jificha haraka. Washalala. Ashalala. Ndio hilo basi gari likatokelezea. Hilo lilikuwa ni gari lake yani Wiliki pamoja na mwenzake Joshua mondani kule. Alafu Joshua ndiye alishangaa akashindwa. Nekeke uru. Samdos, nimeona nikana kuna mtu ameruka kama samaki lakini haisuru, pengine inaweza kuwa ni wakora wengine. Wapi? Ni hapo nyuma, hapo nyuma. Tesa gari, wacha ujinga.
You can come out.
Bash. Hakimu ni muoga ile hujaona. Arifahamishwa sasa, tokelezea. Sasa tokelezea. Aliruka vibaya hadi aliumia sana kwenye mguu wake.
So close. I hope this is the last I'll see.
Huku wakati ambako wenyewe ndio Nena anajaribu kumuonyesha, itabidi kabla uende kwenu, tuende ukamuokoe Maadhi. Maadhi ako kwenye store baada ya kufunganishwa na huyo nani?
Okay, mother.
Wiliki. Na ake nani bila kujua kwa sasa hivi wako na nia la kutaka kuelekea bana kumuondoa ruti hiyo, alikadhalika ni yule Wiliki. Na Wiliki anamtafuta sana huyu hakimu juu na chini.
I said I was to get my mom out of that storeroom. And Wiliki is in big soup. You'll be the hero here.
No problem, no problem. As soon as I get a ride out of here first.
I think we'll get lucky. No, I meant you. I forgot I don't travel by road.
Alright, I don't travel by road. Hapa mara moja kulikuonekana kuna taxi inapitia pitia. Taxi! Asante sana, taxi ndio hiyo.
I'll see you back in town.
Alright, wewe tutaonana eh?
See you later.
See you later. Mwenye taksi akashindwa huyo anaongea na nani?
Are you talking to someone?
Are you talking to? Wewe kiria kano endesha gari.
I was just thinking aloud, eh?
Hey!
Oh, I see.
Jehova. Siku hizi watu wanaongea. Juu wako wala habari kwamba anaongea na nani. Basi moja kwa moja, amini usiamini, wale magaidi ambaye ni Wiliki kadhalika wakiwa pamoja na yule Joshua, ndio wakati wamefika kwenye upande wa area la daraja kubwa zaidi, baada ya kuja kuelewa eti kwamba area hii ndio sasa watakapotumia kuweza kumtupa yule Lolo mama yake Nena kutoka juu ya daraja mpaka down sea level. Na hiyo ujue ni mara baada ya wao kuelekea na kumchukua huyo Lolo wakamleta ruti hii. Masikini wa Mungu.
Are you going to kill her before pushing her over the bridge?
There will be no need for that.
Hey, there's no need for that. Ya nini tumuue kwanza? Bash, mase walikuwa wamemweka kwenye buti. Amini usiamini, ndugu mpenzi mtazamaji, Lolo mama yake yule Nena, kadhalika bado mamake Emeka. Brother mpenzi mtazamaji, hata mara baada ya kuweza kushindwa kutoa zile stakabadhi za mali iliyokuwa yake yule Chief Alex, ndio sasa waliamua kumtendea namna hiyo.
Oh, hello young
Lakini kabla kutenda jambo lolote, Nena aliondoka akaelekea hadi pahali ambako kulikuwaga na magosti wengine kama yeye, na akakuja ili kwamba kuomba usaidizi kwa madha fulani walikuwa wameelewana kigostikali.
The bane of
You said I should call on you anytime I need your help.
Yes, I remember.
I need your help now more than ever.
What exactly?
I need you to help me stop a man from harming my mom while I go for human help.
Bring it on, girl. Let's go already.
Hey, tunasubiri nini? Let's go already. Kumbe pia baba yake ambaye ni yule Chief Alex ndio huyu alitokezea pia kispirit namna hiyo, ambapo alikuja kumwonyesha yani yule Nena kwamba harakisha sana uweze kukamilisha mission zako kwa sababu muda wako ni mfupi kuwa kama ghosti.
Can't do anything again.
Because after that time you can never do anything again.
Going or not?
Are we going? Basi yule ghosti alikubali na ikawa sasa lazima wapate ni kuandamana moja kwa moja mpaka upande wa eneo la kule juu, ili kwamba kuelekea ni kumsaidia madhe kabla mazee hajakuja kuangamizwa katika ile hali ya kuweza kutupwa kutoka juu darajani.
I have dispatched a van of policemen to ambush the area. We'll be joining them very soon. Young man, are you cocksure of this information?
100%, sir. My brother, my son never tell lies. He would rather not speak than to tell lie or distort a fact.
All right then. Don't let us waste any more time. Okay. Right. I hope your ghost friend will be able
Baada ya hakimu vilevile kuwa ati kwamba tayari amekwisha bwana kufika na wakawa wamekwisha ongea na yule Davis mwanapolisi ambaye rafiki mkubwa zaidi wa hali kadhalika baba yake hakimu Bash. Huku ndio sasa wanaunda plani yule rafiki wake Nena kusubaisha akina hapa Wiliki before waweze kumtupa upande wa kule juu darajani ni yule Lolo, ikuwe kwamba wanapolisi wamefika.
Now. Indeed. Well done.
Lakini bana, muda wao pia na wao hawaruhusu.
Good. Because long we can keep this.
Hawa ni magosti.
Boss! Boss! There's something strange going on here, boss.
Wao wanashindwa ni nini hiyo hapa inawapuliza na wala inaingia kwenye macho yao. Ai, kwani kuna pilipili juu hawaoni, hawaoni. Oh yeah. Na Lolo anajaribu bana kuomba hapa usaidizi.
Please.
Please help me.
Shut up!
Maze, please help me.
You, all your stupid children, all your husband.
Yes, yes, boss.
Get out.
Keta, keta, kamata yeye, hata kama tuoni, kamata yeye. Ai, ai, ai. Mazina, unajua maze, ndio wanapolisi wanakuja, lakini waga wako very late. Walimchukua, ndio wanapolisi wanatokelezea, lakini sasa ilikuwa mazee very late juu tayari Lolo ashatupwa maana kutoka kule gorofani, shatupwa kutoka kule darajani mpaka down chini. Naye mwenda wazimu sasa ameshindwa kule nini, hakuna mtu anamletea dishi.
Ameanza kuwa ni kama nyinyi ndio mnasababisha sikuli. Oh, sorry, si wewe. Nyinyi mnasababisha sikuli. Na kumbe nao tayari Wiliki washamtupa chini yule mama. Vilevile sasa mazee bwana ni taabu, kwa sababu yenye wale magosti hakuna vile ambao wangetenda, hawaonekani wala hawawezi wakaguza lolote. Wiliki pamoja na mwenzake Joshua ingie kwa gari, kusikia mlio wa siren ya wanapolisi, mwendo ni mbio, na wakaamua ni kutamburuka. Ai, ndio hivyo basi, mwendo ni wa kazi. Lakini kidogo gari ambayo ilikuwa upande wa reverse ilikuwa na yule hakimu. Hakimu alimuona bana basi nani Nena, kwa sababu yana nguvu la kuweza kuona spirit.
What's the matter, Nena? Where's your mom? Talk to me. Where's your mom?
Angalia hapo, mama ameshatupwa kule chini.
No!
Oi.
No!
Mama tayari alishatupwa kule chini. Emekamana.
They pushed her down.
Oh yeah. Mama yaonekana ashatupwa down. Yaonekana amekusha bana kutupwa kule chini, kitendo ambacho laonyesha kwamba ati huende kawa Lolo ameaga dunia. Na kumbe yenyewe jukwani waga unasikiaga subira subira uvuta heri, wasije wakaamini kwamba huende kawa Lolo ameded. Emeka aliendelea kuangalia kule chini, Emeka aliendelea kuangalia down. Emeka ambaye vile vile ni pale ni yule ndugu yake Nena ambaye mama yake ndiye ametupwa kule chini, na walicheki wakaona kuna bado ishara ambayo inaonyesha madhe angali yako area.
Just walking.
Nena, please, wait, Nena, Nena, please stay here, please. Nena, stay here, please.
Nena alidhani mama yake amekufa na kwa hivyo sasa aliondoka. Lakini Emeka akiangalia naona mkono ya madhe ni kana kwamba inasonga songa. Eh? Wewe huyu haja kufa.
Ezigbo oyoyo nne m.
Kucheki kule chini, mikono yake inasonga songa kutafuta usaiba.
Nne m, nne m.
Hapana, ruka wewe.
Biko dodo.
Pitia upande wa huku chini.
Nna.
Nene nene, ni pande hii ndio upande wa chini, harakisha.
Ọ bụkwa nne m wee.
Baada ya kuona yenyewe mama kule chini, yule Lolo angali hai, wafike bana chini wajaribu kumsaidia kumfanyia huduma la kwanza.
Chukwu biko.
Huku na wanapolisi wanampeleka mbio zaidi ni yule Wiliki pamoja na mwenzake Joshua.
Ochie dike mama. Nna gọzie nne m. Nne m ochie dike nne m.
Wanaelekea wapi? Mwendo ni mbio eti kwamba ni kuepa. Polisi ndi hawa, bampa tu bampa, na kuambia utumishi kwa wote.
Are you all right?
Are you alright? Mama ako hai. Polisi sasa ni kuwindana design ki Vietnam. Haki ya nani? Eh? Maafghanistani. Tafutana na hawa maculprit. Joshua, songa kidogo ukule risasi ya maputio. Haraka sana, mkono wa kushoto. Nyang'au, pande hii. Prari bofuru haraka iwezekanavyo. Songa mbele. Tembea. Tembea. Yeah. Yeah. Joshua, Joshua. Leo ni leo, msema kesho ni murongo.
Be careful, get moving.
Bash. Na yule Chidi akiendelea mazi kugonga gonga ukuta ruti hii, kumbe yeye baada ya kuti kwamba alikuwa mwenda wazimu, alirogwa na vitu ambavyo vilitumika kumroga viliwekwa kwa chumba hii ambaye ni hapa juu, ndio hiyo ya red. Cheki hiyo, unaona? Na ikianguka chini, haki ya nani itakuwa uenda wazimu yake imeisha hapo hapo, na yule aliyemroga ndiye ageuke akuwe mwenda wazimu. Inaitwaga auto reverse.
We have apprehended one of them.
Na Dennis mara moja kuwasiliana pamoja na nani?
Yes, she was pushed up the...
Na yule Dele.
She's still alive.
She's still alive. Alikuwa amekwisha sukumwa kutoka juu darajani.
Yes. No, actually, we have apprehended both of them.
Both of them.
Where you are.
Wamekamatwa wote.
The hospital.
Oh, we'll be waiting. They have arrested Wiliki and his man.
Very good.
Thank God. I'll be the first to give him a slap when he gets here.
Don't do that, son. That would be an assault on a suspect.
Who cares, Mom? Who cares? You know how much damage he has caused this family.
I know, I know.
Look, Akin's right. He deserves everything he gets.
Daddy, please, let's get out of here, please.
Okay, Okay.
Let's get out of here. Let's get out of here.
Ni jambo la narwa sana kumtoa pande hiyo. Haraka sana bana wampeleke kwenye upande wa gari ili wasubiri wanapolisi na wao wanapoingia. Namna hii itakuwa rahisi basi hapa kumpeleka kwenye upande wa hospitali ili kwamba aende kutibiwa kwa sababu mama angali yako uhai. Joshua wakule makofi hapa. Kia kwa gari. Purario. Kawaida ya wanapolisi, kawaida ya majambazi, ukikamatwa lazima unaonwa onwa. Yeah, you are being seen. Bash. Okay, walichukuana moja kwa moja basi huku wakiwapeleka ni wale Wiliki kuelekea kituo cha wanapolisi. Kadhalika bado pia waweze kupitia kule kwenye daraja angalau baada ya kuelewa eti kwamba ndio yule Lolo ako hai hata mara baada ya kutupwa kutoka juu darajani. Kidogo Chide ile urogi ilipoanguka chini, urogi ilipoanguka chini, Kai, what am I doing? Jehova, kwani kareke, kwani ninafanya eh?
What's happening to me?
Ni nini kimetendeka hapa? Yeye anauliza ni nini kimetendeka.
This is my room.
Kumbe sasa ule uchawi umeanguka chini, kitendo ambacho ti kwamba kiuganga kale haingetakikana yeye aone hiyo uchawi. Mara moja amerudi soba. Hakenani Chide amerudi na akili timamu. Na huwaga kawaida kitendo kama hiki kwa sababu ni ya kiuganga, huwaga inaendaga opposite. Wiliki. Kare atia. Wewe nike boss. Oi kai. Agotire na uru.
She needs medical attention.
Hati hakuna diambo. Hakuna diambo kwa moja kai. Ya moja. Nini mdati ya warika. Bash. Ishara wazi kuonyesha sasa Wiliki amekuwa mwenda. Wiliki amekuwa mwenda wazimu kwa sababu yeye ndiye aliweza kumroga nani? Chide. Chide naye amerudi soba. Bash. Brother mpenzi mtazamaji, waga unasikiaga what goes around. Hakinani always comes around. Oh yeah. Basi mama baada ya kujisikia namna hiyo, haraka sana maana kuja kuwekwa kwenye upande wa gari moja kwa moja ili kwamba angalau apeleke hospitali haraka iwezekanavyo. Juu wenyewe baada ya kurushwa kutoka kule juu zaidi, mama mwenyewe yenyewe ni kusema kweli ana nguvu zaidi. Lolo baada ya kuwa ndio mume wake aliuawa, ilikuwa pale ni kwa jina sa Chief Alex, tajiri mkubwa zaidi. Wiliki akajua kwamba anaweza hapa ni kuchukua ushukani kwa mbinu la kuweza kuangamiza Alexi, na hata hivyo mazee kutaka kuangamiza familia lote na kuchukua mali isiyo yake. Nena alitokea.
I don't know what happened, but the charm has been broken.
What?
Bash.
My brother is well again.
Nena anakuja kumwambia hakimu hajui ni nini kimeendelea, lakini Chide amerudi na akili timamu.
That's why Wiliki
Kumbe ndiye hakimu akaelewa hapa, ndio maana Wiliki ana behave kama bash, moja kwa moja ndio anaenda.
Don't let him escape! Don't let
Hey, wewe usiwache aende, asitoroke huyo, asikuende.
Jaribu kufuatwa mbio sasa ati kwamba asija katoweka mbali. Wololo, wanapolisi walimfuata. Wanapolisi hawajui, wanadhani anatoroka, kumbe hiyo ni uenda wazimu kali. Cheki, ametoa mpaka nguo. Wase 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 wase, mzunguko. Mtu wanikaribia one kena ni karate karate karate. Gujara chiki jugu jugu. Do to others what you like them to do unto you. Ndio hivyo uwaga unasikia gadhe, tendea mwenzako kama vile ungelipenda yeye mwenyewe akutendee. Mudazi wewe wewe wewe, hebu mtu anikaribia one, hebu kamuni kabuni kabuni, oka ba oka, nikwenda ba nikwenda ba nikwenda ba kula ndombolo na kutoa uruwaru ya kutoa uruwaru. Nani anataka ngumi? Who is wanting angundi? Ekebira Kenyatta bi. Tabu gani hii? Mr. Wilkie. Mr. Wilkins alikuwa ni personal manager. Hakiana ni personal manager wake Sir Alex Chief. Angalia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kidogo hapa akiwa anakimbia kimbia ovyo ovyo, kuna gari inatokea route W. Alala. Accident. Na mara moja Wilkie amegongwa na gari. Mr. Wilkins amegongwa na gari. Dereva wa gari kukuja hapa kumsaidia. Wilkie amekufa. Wilkie, hiyo ni ghost yake sasa inatokea. Ghost yake ikatokelezea. Tigi, tigi baba, tigio. Bash. Hii ni kuonyesha Wilkins umekufa. He?
Hey!
Na ukiwa wewe ni spirit sasa ndio unajua haya ni nini kimeendelea. Ni kama umerudi soba lakini umekufa. Ndio yeye anaweza kumuona sasa Nena kwa sababu amekuwa spirit pia.
What do you think you are, Wilkie? Why do you think you can see me? Let me take a wild guess. What's that word again? You are dead.
No! Not me! I'm not dead!
How do you feel now, Wilkie? I thought you were so impregnable, so strong, and so clever. Well, welcome to the land of the dead. This is for the pain you made my parents go through. Now my revenge is complete.
Bash. Welcome to the land of the dead. Hivyo ndivyo vile ulitendea father, ndivyo vile ulitendea hapa mimi, na sasa ukamfanya bro akakuwa mwenda wazimu. Sasa wewe you are dead forever and ever. Na hiyo ni kuonyesha wazi kwamba revenge tayari imekwisha tendeka.
Say goodbye.
Say goodbye to the living. Kisha masaitani zilikuja na zikamchukua. Kwa mtu mwenye dhambi kama huyo huwaga anachukuliwa design hiyo. Ala, bado maneno brother mpenzi, although ndio tunaingia kwenye kipindi cha Lala Salama. Hii ni baada ya kuwa wenyewe ndio mama alipelekwa hospitali yule Lolo, hakatibiwa, akasikia besti, lakini sasa imekuwa ati kwamba ndio hakimu wakuje kumuona ndugu yule Chidi amekuwa ni amerudi na akili timamu. Watu walikuwa wanakuja hospitali kumuona, yani yule Lolo, letea bana maua na kumtakia kila laheri. Pia isitoshe, Nena ambaye ni mtoto wake yule Spiriti, kabla muda wake hujakamilika, kwa sababu wanakuwaga na mida fulani fulani zinahitajika, yani pale magoshti kuwa katika ulimwengu pia kabla ya muda wake kuisha.
Wonderful, lovely gift.
Aliamua atakuja hapa pia naye kumuona madhe na akiwa na nia la kutaka kuonana naye live live. Kinamna gani basi? Kagua sana kwenye kipindi cha Lala Salama.
It's not over yet until I apologize to my brother.
Sholana ndiyo dada yake Hakimu, Na alikuja kusema eti kwamba anaomba msamaha kwake hakimu. Yenyewe alikuwa anamchukia tangu wakati wa zamani, lakini kwa sasa anaomba msamehe dhambi yake. Yenyewe alimkumbatia na kuonyesha sasa wako kimoja.
Good evening, sir.
Chide ndiye huyo, ye alikuwa mwenda, sasa amerudi akili timamu baada ya urogi, baada ya kurogwa, baada ya uchawi kulikwisha tekelezwa kwake na yule Wiliki.
Okay now.
But you know, if it wasn't for Inena, we won't all be here. That's true.
Inena is here now.
Huh? Where is she? Tell her I love her.
Yuko hapa sasa. Mwambie nampenda.
In that case, Inena, wherever you are, everything.
Asante sana.
I love you.
Asante sana pia Shola alisema yenyewe Inena, popote ulipo, hata kama sikuoni, mimi ninakupenda. Alimuonyesha kwamba pia nampenda.
Shola, Inena says she loves you too.
Shola pia Nena anasema nakupenda pia.
Apologies.
She apologized.
Ana apologize kama amekukosea pia. Bas alafu kisha yakasemekana ati Nena anaomba akae na mama yake, nyinyi wengine wote tokeni nje. Ash. Hakimu unaenda wapi?
Going.
Si umesema?
I thought you said you wanted to be alone with her.
Hai.
Am I supposed to come?
Wewe ndio unaniona na wewe ndio unasikia vile mimi nasema. Kwa hivyo lazima wewe ukae hapa, interpreter. Ah, sorry nilisahau.
I forgot.
I forgot.
Is she still here?
Ako hapa? Ndio. Bash. Sasa Nena anamwambia,
I have one last request to you.
Niko na one last request. Nataka nimguze mami kupitia kwa roho yako.
But I need your permission to enter your body.
I need your permission to enter your body.
How can I refuse you such a request?
Ai, yenyewe hapa yenyewe hakimu alisema hawezi kumkataza lolote.
Are you, ma?
Oh, I would very much love that.
Mama akasema ni nini anasema? Ati kwamba Nena anataka kuingia kwa mwili wangu ili kwamba akuguze. Bash, hakimu alisimama akasema you are free. Akaingia ndani. Haikuwagi rahisi. My friend, inakuwaga hapa ni ngumu na ni uchungu. Akaingia ndani. Ndani ya mwili. Sasa akiwa ndani ya mwili wake huyo hakimu anaweza kugeuka akuwe sasa yeye ni nani? Nena, na anaweza onekana. Unaona, hizi ni kutumia ma extraordinary powers, powers ambazo zinaitwaga extraordinary, nguvu ambazo ni za kispiriti namna hiyo. Na kwa kweli akamkumbatia sasa mama yake. Oi. Hata hivyo alisikia sauti ya baba yake ikimfahamisha, Nena, muda wako unaisha.
Daddy.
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 Nena, it is time. They are waiting for you.
Yote hayo yalikuwa yakitendeka kwa mujibu la kumfanyia pale Alex Revenge. Ndivyo hivyo sasa muda wako umeisha. Kijana wetu Nena akatoka ndani yake tena. Maridadi zaidi.
I'm so sorry, Aki.
Okay, Hakim, very sorry, very sorry yenyewe ndio, lakini nashukuru zaidi kwa sababu tayari amekwisha mkumbatia mama yake. Ameshaonana na madhe, ashamsalimu, washagusana, ashamuona. Na kwa kweli paka amesikia sauti yake.
I just hope you won't be asking for this too often, huh?
Let's go and meet the others outside.
Okay, basi kwa sasa yenyewe ndio mimi nataka nionane na wewe nje.
Going outside.
Amesema nimuone yeye nje. We pumzika pumzika, tutaonana. Bash. Watoke upande wa nje. Muda remember bado unazidi na kuyoyoma.
I wish
Si walioko upande wa nje ndio wanaona Hakim popote anaongea akiwa ni kama unadhani ako peke yake, wanajua direct ako pamoja na huyo Nena Spirit.
Best of friends. I don't mind having a spook as best friend. If it is you, I don't mind.
You have What a beautiful heart. I wish I could touch you.
I wish I could touch you. Enyewe anasema kwamba wewe ni mtu mzuri. Pia anamwonyesha kwamba enyewe hakimu na naomba sana ningeliwahi kukujua tangu zamani kabla sijaaga dunia, wewe ungelikuwa rafiki wangu wa dhati.
Nina.
Shola na anasema Nina, I love you.
I love you.
Na ninakuona, I can see you. Na kwa kweli alikuwa karibu sana kuwa ati kwamba anamuona, kumbe spiritually huwezi ukamuona mtu ambaye ameaga dunia unless wewe ni kama hakimu. Bash. So badi muda ndio huo basi, onyesho wenyewe.
To go.
Mimi nao sasa, mimi ninaondoka. My dad is calling me.
What do you mean? Go where?
Ninaondoka na ninakwenda na hautaniona tena.
And you will not see me again.
You will not see me again.
I'll be watching over you.
But don't worry. Popote ama area yote ambayo utakuwepo, mimi nitakuwa ninakuwatch. Hakuna lolote libaya litakutokezea, nitakuwa ninakulinda. Mimi nitakuwa your personal spirit. Nitakuwa bumper to bumper na wewe, kila sasa utaniona na wala utasikia sauti yangu. Bash. Hiyo yenyewe Nena alimuahidi. Basi alikuja upande wa kando ili kwamba aweze ni kubadilika, akuwe design zingine different na aende kuungana na baba yake.
I promise you, you will. Because I'll be watching over you. Bye-bye.
Bye bye. I will be watching you very closely. There is nothing bad will be with you. Nothing bad will happen to you. I will be watching you very closely. Bash. Nena ndio huyo. Brother mpenzi mtazamaji, akaelekea upande wa kule juu, ishara kuonyesha sasa mambo yake, mishoni yake, kitendo walikuja kufanya ulimwenguni, ashua kupitia kwake yule kijana wetu Hakimu ashakamilisha. Babake ambaye ni Sir Chief Alex akaelewa pia na yeye yenyewe revenge amekamilishiwa. Basi Hakimu pamoja na wazazi wake waweze kurudi nyumbani, waende kuishi salama maisha tena kama kawaida kulingana na vile ilivyo. Hakika kijana wetu Hakimu alilia, alidondokwa na machozi kwa sababu alimpenda sana Nena. Kweli ni kitendo hakijawahi onekana, hakitawahi onekana hadi Yesu arudi. Asante sana. Ni hayo basi machache kutoka kwenye picha lenyewe, ukipenda zaidi Nena the Gift of Love. Fishman Studio nasema asanteni sana.
My studio.